Okay, hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television. Asanteni sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe our YouTube channel kuwa ni moja kati ya marafiki zetu.
Mm.
Sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili by the way, kupitia kwenye zile exclusive interviews ambazo tunafanya na watu wenye ushawishi, lakini pia mastaa kutoka hapa Tanzania.
Yeah, sure. Mhm. Mhm.
Girl, how are you doing?
I'm fine. How is you?
Kabisa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Okay, basi cha kufanya ni kuwakumbusha nyie hapo ambao mnatutazama sasa hivi na kutusikiliza ni kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ili kuwa moja kati ya marafiki zetu.
Yeah.
Yaani the package inapokuwa hewani basi na wewe unakuwa pamoja na sisi.
Yeah. Aha.
Na sisi waga tuna session mbili, yani exclusive interview pamoja na zile trending stories. Na leo kwenye exclusive interview tuko na mgeni wetu, mdada mrembo kabisa.
Aha.
Karibu.
Asante.
Welcome.
Mhm.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya wapi?
Habari ya Kigamboni.
Huyu anaitwa Lea Zambe.
Lea Zambe. Mhm.
Ni mwigizaji, sisi tunakufahamu kama mwigizaji, lakini pia nani ni mama labda?
Mhm.
Mimi ni mwigizaji.
Aha.
Najishughulisha pia na ujasiriamali.
Yeah.
Mhm.
Nina watoto wawili.
Okay.
Yes.
Nice. Kwa hiyo Lea ni mjasiriamali,
Mhm.
mwigizaji, lakini pia ni mama wa watoto wawili.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
So kwa nini Zambe? Yaani kwa nini Zambe?
Yeah.
Zambe ni jina ambalo nimepata kwenye tamthilia Maji ya Shingo, na ndio tamthilia ambayo imenitambulisha mimi kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Mm-hmm.
Nilipewa jina la Zambe, nafikiri mwandishi pengine kuna kitu alikiona akamwandika Zambe.
Yeah.
Na katika kuangalia kuchaguliwa nikaonekana nafaa kuwa Zambe.
Oh.
So Zambe ili ndo jina ambalo la kwanza lilikufanya kushine kwenye industry ya filamu Tanzania.
Yani kwa tamthilia ni tamthilia ya kwanza katika maisha yangu.
Aha, that's right. Na ilikuwa na maana gani? Ulicheza kwenye uhusika gani? Kwa mtu ambaye hajapata kumbukumbu vizuri.
Zambe ni mtoto pekee wa familia ya kutoka huko ndani ndani wanaita Matimbo huko Bagamoyo.
Mhm.
Na nilikuja kuolewa mjini na kaka mmoja anaitwa Joe.
Mm.
Okay.
Kwenye tamthilia Maji ya Shingo wanamuita jina lake Dabana.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuja mjini nikaona haitoshi mimi kuwa peke yangu, na mdogo wangu nikambeba. Na kwa hiyo na mdogo wangu anaitwa Zabibu kwenye ile tamthilia.
Mm-hmm. Oh.
Yes. Huyo ndo Zambe.
Okay.
Nice one. Na hii kitu nimekuwa pia nikiwauliza watu wawili au watatu ambao pengine labda wako kwenye industry ya filamu Tanzania.
Mhm.
Zamani ilikuwa mtu ukifanya maigizo, tulikuwa tunaita maigizo, hatuiti tamthilia.
Mm.
Maana tamthilia zimeanza kushine sidhani kama zina miaka 4 huku nyuma iliyopita.
Hata tamthilia pia ni maigizo by the way.
Yeah?
Tamthilia maigizo, movie maigizo, vyote hivyo ni maigizo.
Aha. Sawa. Tuweke sasa kwenye tumeweke hapo, sijaelewa.
Mimi nakumbuka zamani ilikuwa inaitwa michezo.
Ndo maigizo ndo michezo hiyo hiyo.
Yeah.
Mhm.
Ndio hivyo.
Ipo hivyo.
Ilikuwa mkichukuliwa na pesa kidogo ilikuwa si kivile. Lakini kwa sasa hivi mabadiliko tumeona kwenye hizi tamthilia, kuanzia kwenye uzalishaji, yani kwa maana ya kwamba production iko on point, na sijajua kwenye mifuko ya watu kama inakuwa iko poa pia.
Labda ukizungumzia kwa kipindi cha nyuma na kwa kipindi hiki kuna tofauti. Kipindi cha nyuma tunaweza tukasema sanaa ilikuwa ni ngumu tena sana.
Okay. Mm-hmm.
Kwa sababu wakati mwingine inaweza kugharimu, yani unashindwa sometimes kupata hata ile nauli kutoka hapo ulipo uende location au kutoka hapo ulipo uende uweze kupata kufika unapotakiwa kufika, labda kushoot. Kwa hiyo sasa hivi ni tofauti.
Mhm.
Ukiangalia kwamba sasa hivi sanaa imekuwa ni biashara, unaelewa eh?
Okay.
Ni ajira za watu.
Mm-hmm.
Watu wanaendesha maisha kupitia sanaa. Mtu mwingine hana kazi nyingine yote, anategemea sanaa, anafanya kila kitu.
Okay.
So wewe hustling zako za kuigiza umeanza mwaka gani?
Ni kitambo sana. Mimi nimeanza kuigiza nikiwa mdogo 2004.
Na kuna movie gani au tamthilia gani ambayo ulicheza before Maji ya Shingo? Maana Maji ya Shingo ndio imekutambulisha wewe kama Zambe.
Mm.
Sawa. Nimecheza filamu. Filamu ambazo nimecheza kuna Damu ya Familia, Kisasi cha Subiani na nyingi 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 tu ambazo zilikuwa zingine zinaruka Azam baadaye, kipindi hicho zilikuwa cha nyuma kabisa, sasa zilikuwa zinapelekwa sijui Steps nini
Mhm.
Mm.
hivyo.
Mm.
Mm.
Ni kitambo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba pamoja na kucheza movie, labda clip, sijui Mkojo wa Ngedere nini, nimesha shoot hizo clip za Mkojo wa Ngedere.
Mhm.
Ziko zina wapi sasa za Instagram?
YouTube ni YouTube sasa.
Oh, YouTube, okay.
YouTube. Lakini kazi ambayo imefanya mimi nikajulikana kabisa Ni Maji ya Shingo.
Aha, nice one.
So changamoto gani ambayo ulipitia kwenye hustling zako? Maana umesema muda mrefu tangu upo mtoto na mpaka sasa hivi una watoto wawili. Kwa hiyo ni muda mrefu kweli. So changamoto gani ambazo ulikuwa unapitia mpaka ikafikia hatua like ukatamani hata ku give up kwamba uachane na sanaa?
Of course changamoto zipo na zilikuwepo na bado zitaendelea kuwepo, japokuwa zinapishana, zinatofautiana. Kwa kipindi cha nyuma kidogo ugumu ulikuwa ni pale ambapo unashoot, unafanya mazoezi hujui utashoot lini. Sijui umeelewa?
Okay.
Unafanya mazoezi hata miaka miwili mingapi, yani ile tu kuiona kamera mbele unaona ni muujiza.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tofauti ipo kwa sababu hebu fikiria mimi mpaka kuwepo nikaitwa nikafanya hizo kazi nikaonekana za sasa hivi, maana yake ni kwamba sasa hivi kidogo kuna utandawazi, utasikia huko kuna audition watu wameitwa wamefanya, lakini kama mtu unaweza ukatumia akili yako vizuri, maana yake ni kwamba hata kama utakutana na changamoto kwenye uigizaji, kwenye kazi yetu ya uigizaji, basi kama utatumia akili yako vizuri utazishinda hizo changamoto.
Okay.
Yeah.
Na mi nashukuru Mungu, zimekuja hizi platform za let's say DSTV, Azam ambazo zimewapa airtime full kabisa 24 hours, unaweza ukakaa ukaangalia filamu na tamthilia za Kitanzania.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri hizo, umeelewa? Kwa hiyo na hizi ni platform nzuri sana. Nataka kurudi kwenu. Inawezekana vipi mtu ukaonekana kwenye tamthilia fulani, let's say ukaonekana kwenye Wimbi, and then tukakuona tena kwenye tamthilia mtu huyo huyo? Hizi ratiba waga zinakaaje?
Nadhani ni vitu ambavyo
Na haikushushi wewe credit ama inazidi kupandisha?
vinapewa muda. Kwanza kabisa ni project ambazo zinakuwa zina muda tofauti. Ndio kitu ambacho najua. Hauwezi kufanya at the same time unashoot Wimbi, unashoot nini kazi nyingine, sijui Maji ya Shingo au nini na nini.
Yeah.
Lazima tu kutakuwa kuna ratiba ambayo imewekwa na unajua kabisa hii nitakuwa na shoot kazi fulani, hii kazi fulani. Na pia kama kushusha credit inategemea na kazi zipi unazozifanya.
No, kwa maana ya kwamba unakuta samani wewe ndo msanii by the way, na wewe pia uko, kwa sababu inawezekana ukawa unaonekana kwenye Wimbi saa 3 usiku labda let's say, alafu saa 4 usiku unaonekana tena kwenye tamthilia nyingine tofauti. Sio, umenielewa? Ndio maana nauliza hii inamshusha msanii ama ndo namna ambavyo inampatia yeye talanta yake kuonekana vizuri?
Haimshushi.
Wala haiwezi kuchanganya.
Haimshushi msanii. Haimshushi. Kila kinachomshusha msanii ni kile anachokifanya, kwamba inawezekana umepewa kazi sehemu umeshuti nafasi kubwa inakupeleka vizuri mjini, ukaja sehemu nyingine ukapewa nafasi ambayo pengine hata kama ni kubwa ikawa ni ya kukushusha.
Yeah.
Kwa hiyo lazima pia uangalie ninachoenda kukicheza, je, kitanipeleka au kitanifanyaje, kitanishusha.
Okay.
Kitakushusha.
Okay.
Inawezekana ukacheza kazi na uka saa 2 iko vizuri, watu wanakukubali, lakini kazi nyingine ambayo inaruka muda mwingine tena ulichokifanya kule
Yeah. Yeah. Ni tofauti. Okay.
kinakupelekea tu
Kukuona uko
Ni kina nani ambao walikuwa wanakupa mvuto kwenye uigizaji ambao walikutangulia kwenye industry?
Walionipa mvuto mimi yani siku zote nasema na nitarudia hivyo na nitazungumza zaidi na zaidi.
role models sasa.
Nilianza kuwaona kipindi hicho kina Kanumba, kina Ray, Johari, tunaangalia kwenye ndio nilikuwa nasema mwanzo michezo ya kuigiza.
Ndio maigiza, yeah. Ndio bao amenivuruga alivyoniambia ndo hizo hizo bwana.
Umesema tamthilia ni kuigiza. As in zamani walikuwa wanafanya kitu reality.
Ah, no.
Wakati ile zamani ilikuwa inaitwa michezo, wanaigiza michezo na sasa hivi
Ndo ile zilikuwaga sehemu ya kwanza ya pili, ndo hizo tumeweka kwa Kiswahili. Anyways, it
Okay.
Ndio hiyo.
is what it is.
Kwa hiyo namna nilivyokuwa nawaangalia na yani nilikuwa navutiwa, napenda na ni kitu ambacho ninakipenda tangu. Yani tangu sababu mamangu mwenyewe alikuwa anaigiza kanisani na nini.
Oh.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naona ni kama ni spirit basi ipo hata kwenye familia.
Okay,
Ah, imeanzia kwa mama. Okay.
kuna faida gani ulioipata tangu umekuwa Zambe? Yaani tangu umetoka kwenye Lea David umekuwa Zambe.
Tangu nimekuwa Zambe nimepata faida nyingi kwa sababu mimi ni makeup artist na ni hairdresser na salon yangu Kigamboni, Lema Beauty Point. Nimejikuta kwamba naongeza idadi ya wateja.
Wanakuja pale kwa sababu wanataka kumuona Zambe.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ambazo nimepata.
Okay.
Ni uhusika gani ambao ukiuvaa unasema yes, hiyo amenipatia mi kwangu ndio nakwenda kumaliza kabisa?
Yaani mimi naona ni husika wote nikipewa, naona kwangu ninaweza kuvaa na nikafanya vile vile ambavyo natakiwa kufanya na nikaona kabisa hapa sawa.
Lazima unajua kwenye kazi lazima utakuwa umejipitia pitia, eh? Let's say kwa sisi labda pengine tunafanya interview na wewe, lakini kuna interviews nyingine ambazo zimeshawahi kupita. Wanasema okay, hii bwana, hii kazi tulifanya vizuri sana, ambazo labda pengine una kumbukumbu nazo. Na kuuliza hivyo kwa sababu
Maji ya Shingo.
Maji ya Shingo. Mule ulicheza kama nani?
Zambe.
Si ndo Maji ya Shingo amecheza kama.
Ndio Zambi yenyewe hiyo ndani.
Maji ya Shingo.
Ndio, okay.
Okay, so sasa hivi tunatarajia kukuona tena kwenye tamthilia mpya inayotarajiwa kuonyeshwa hivi karibuni kupitia Azam channel ya sinema zetu, right?
That's right.
Yes.
Okay. Sasa yani kwenye Lawama umekuwa mtu gani kwa kifupi utuambie, mtu ambaye anatamani kujua kwenye Lawama nimemuona kwenye trailer, so atakuwaje yani?
Kwenye Lawama kwa sababu inakuja. Kwa kama inakuja, raha ya kitu uwe na hamu nacho.
Ukisubirie.
Okay, yani kwa introduction tu kwamba yani umo ndani mimi, yani kwamba umfanye mtu awe na hamu kwamba I wish nione hiki kitu ambacho ataenda kukifanya.
Kama uliweza kuiona Maji ya Shingo ukamwona ule Zambi alikuwa ni mtu gani, na sasa hivi kuna hiyo kazi mpya inakuja, atakuwa sio yule, atakuwa ni mtu mwingine kabisa, na nitakuwa na vitu vingine kabisa, amazing kabisa.
Yeah.
Yani vitu vingine sio vitu vingine tu bali amazing.
Yani amazing. Yani natamani kwamba nikwambie wewe mwenyewe mtangazaji usikose kuiangalia kwa sababu
Okay.
Wewe pia ni mwigizaji.
yani mtangazaji na mwigizaji asikose kuiangalia.
Anyways, nataka kurudi kwa watu ambao walikuwa unawatazama. Umesema kina Johari, rest in peace, Kanumba, mmoja kati ya watu ambao wanaingia na umekuja kufanya nao sasa kazi. That's the experience. Unajua kwamba mtu ulikuwa uko kijijini kwenu wapi sijui huko, unakuwa unamuona kwenye television alafu and then mkaja kufanya kazi to working together.
Alafu unakuwa upo sehemu moja na mtu ambaye ulikuwa na
Ilikuwaje? Ni nani ambaye alikuvuta sasa kuja huko?
Nakumbuka ilikuwa tangazo Instagram audition Lokoma Empire, na mimi nikafanya, nikajumuika. Niliona japokuwa nilikuwa ilifikiaga kipindi hicho naona tangazo, nilikuwa sina ile hamu ya kuendelea kwa sababu niliamua kufanya vitu vingine kwanza. Nilistop kidogo sana. Kwa hiyo tangazo niliona na kuna mtu akaniambia Lea fika sehemu fulani, nikamwambia hapana, nimeshachoka. Yaani kwa sasa hivi of course kama tulizungumzia changamoto kwenye uigizaji, nimepitia changamoto.
Yeah, okay.
Nikasema sasa hivi hebu ngoja kwanza nifanye kazi zangu zingine ya sanaa kidogo ni Akaniambia fanya, watu wako serious, hii kampuni iko serious.
Mambo ya sanaa kidogo. Aha. Okay.
Mpaka nakwambia hivi nawajua wako serious. Akaniambia yani Lea fanya unavyoweza. Nikamwambia mimi nimeona, lakini anyway ngoja nifike. Nikafika, nimefanya audition. Namshukuru Mungu, mchujo wa kwanza nikapita.
Okay.
Mchujo wa pili nikapita. Haikuwa rahisi, watu walikuwa ni wengi zaidi ya 1000 na.
Walifanyia hawa?
Zaidi ya 1000 na. Awamu ya pili kama sijui 70 ngapi. Tukapita. Unaona. Kwa hiyo baada ya kupita nilivyoingia, kiukweli kukutana na mtu ambaye nilikuwa namuona kwenye TV na nilikuwa natamani na wish, ila kwangu ilikuwa sifikiri kwamba inaweza kuwa ni njia rahisi zaidi kuweza kufika na kufanya naye kazi.
Yeah.
Sikufikiria hivyo japokuwa nilikuwa natamani. Kwa hiyo yes, kwa sababu ya vile ambavyo nimepita navyo, yani changamoto nilizopita.
Ya ulihisi itakuwa ngumu.
Kwa hiyo nilivyofika nimeanza mazoezi na nini, tumeanza kushoot na nini. Yani nimejifunza vitu vingi kupitia Johari.
Okay.
Okay.
Ulianza moja kwa moja kwenye filamu ama kulikuwa na mchakato ulikuwa unaendelea?
Kulikuwa kuna mchakato kwa sababu unajua ya lazima uwezi of course kwanza kwa kuna filamu tumeshuti, lakini katika hiyo ni mojawapo ya mazoezi kwa sababu mchezaji mzuri wa mpira tuseme lazima awe na mazoezi
Kwa maana ya mazoezi ama filamu? Okay. Yeah.
Kweli.
ili aweze kufanya vizuri.
Hapo hapo. Ukiangalia zamani kwenye cover za filamu za kibongo, ilikuwa ni lazima uone wanawake wenye makalio makubwa, misambu and let's say, sura nzuri, ndio walikuwa wanakaa kwenye cover zile, kwa maana ya kwenye cover. Sasa lakini ukienda kwa kule ndani, ubora wa kuigiza haufanani na kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye cover, kwa maana ya kwamba directors wa zamani walikuwa wanachagua wanawake wenye sura nzuri, wenye shape nzuri, lakini kule ndani yani unaona kabisa
Haufanani na
Mchezaji mbaya.
you know that, na ilikuwa inauza.
Najua.
Sijajua kwa sasa hivi mtazamo wako unaonaje? Ni kwamba watu wanaangalia kipaji zaidi ama wanaangalia sura na shape?
Yaani sasa hivi vitu vimekuwa tofauti kabisa. Kwanza nimeona kwamba vizazi vipya vinazaliwa vingi vingi sana, na pia hawaangalii baadhi yao, hatuwezi kuzungumzia wote kwa sababu siwezi kujua kwa upande mwingine, lakini kwa sehemu nani watu ambao mimi nafanya nao kazi sijakutana na hicho kitu.
Yeah.
Yaani hawaangalii una umbo, sijui una sura nzuri, una nini, unachoangalia ni performance yako, una uwezo wa kufanya hichi kitu ambacho unatakiwa ufanye.
Okay.
Lakini umesema ulianza kuhustle since huko way back. Huko zamani pia hiyo kitu haukuwahi kukutana nayo. Like unaweza sana lakini unaambiwa no kwa sababu hauna shape. Au labda kwa sababu we are not, yeah.
Hauna muonekano au labda pengine hauna jina.
Kwa kipindi
Au ushawahi kukutana na hiyo changamoto?
kwa mimi kusema kweli changamoto ya hivyo sijakutana nayo, ila changamoto ambayo labda naweza nikasema nilikutana nayo ni pale mtu anakwambia labda nataka nikupe nafasi, nataka nikupe husika mkubwa ucheze, ila unaweza kuwa karibu na mimi uwe na kimapenzi.
Alafu kinini sasa? Aha, hapo sasa ndo umeelewa. Ilikuwa ilishawahi kutokea. Ni kina nani sasa? Ni director, ni producer, ma cameraman?
Nishawahi kuambia producer, ni producer yule.
Producer.
Na ulitoka nao?
No, niliacha, yani nasema ukweli. Sikufichi. Na katika siku ambayo niliumia ni ile siku, na ndio nikaamua kusema mimi tena acha nifanye kazi zangu.
Huyo producer yupo mpaka sasa hivi.
Sisi
Ngoja.
I don't want the name.
hatutaji majina ya
No, mimi
Sitaki jina. I just want to know kwa sababu huyo
watu.
yeah.
ni yupo, na kama yupo anakuona sasa hivi upo kwenye engo nyingine tofauti. So alishawahi labda kukuambia kwamba hongera umefanya kitu kizuri au labda ni that was my point.
Yani sasa yani ngoja niongee kitu hapo. Yani kama nilivyokuambia hicho kitu kiliniumiza. Nikafika hatua siku hiyo naondoka nimepanda kwenye daladala mpaka narudi nyumbani naumia hivi kama sanaa iko hivi mimi basi bora nitulie nifanye mambo yangu. Huwezi amini. Nisema Mungu kama mimi umeniandikia kufanikiwa kwenye hii sanaa nitafanikiwa. Lakini kama niko kudhalilishwa basi. Yule mtu mpaka leo naongea hii hajawahi kuonekana. Yaani hakuna kazi yake niliyoiona mjini, sijawahi kuiona.
Lakini zamani ndo alikuwa yeye ndo yeye.
Alikuwa ndo wa moto, lakini sijawahi kumsikia wala kuona kazi yake mpaka sasa hivi.
Na hajawahi labda kukuambia nimekuona siku hizi unafanya vizuri.
Tangu pale hata mawasiliano yake sina.
Okay.
Yani sikuwahi kumuona, kwanza sijawahi kuonana naye tangu pale.
Alikuta.
Na wala sikuona kazi yake nyingine tena baada ya zile alizokuwa amezitoa kipindi hicho.
Lakini hiyo ni kwa dada, ni kwa ishawahi kutokea naye?
No.
No.
Afu mimi hapa ni presenter right now.
Mnasema? I know, nimetolea sasa, nimekutoa nje hapo ghafla. Anyways, yes, okay.
Okay.
Ulikuwa unasema?
So familia yako ili, yani babako yupo, right?
Hapana, alifariki.
Alifariki. So mama yako hakuwa na ugumu wowote like ulivyomwambia mama sasa mimi nataka niende nikaanze, au labda from nowhere tu kakuta Zambe huyu hapa, au alijisikia vipi baada ya kumuona Lea David mwanae sasa hivi ni Zambe?
Mama yangu kama nilivyosema mwanzo ni ana uigizaji ndani yake, japo sio mwigizaji wa kama sisi. Alikuwa anaigiza kanisani. Kwa hiyo hata alivyoona na jitihada zangu tangu mwanzo alikuwa anaziona na alikuwa ananisupport kwa sababu kile kitu nilichonacho anacho.
Okay.
Alikuwa ananisupport na mpaka sasa hivi bado ananisupport na ananiombea. Mamangu ni mlokole, ameokoka kabisa.
Na umeokoka.
Nampenda Yesu. Ananiombea, kwa hiyo ni kitu ambacho hakijanipa changamoto kwenye familia yangu.
Hii ni Lokoma Radio Online pamoja na TV. Leo tuko na moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye industry na wanakuja kwa kasi. Na kama ni mtu ambaye ndo kwanza unamtazama, huyu anajulikana kama
Yeah, Lea Zambe.
Lea Zambe. Tuko naye hapa ndani. Kwa hiyo tutakwenda naye hapa, tunamalizia malizia story kuhusiana na filamu, kuhusiana na industry ya uigizaji nchini Tanzania. So mbali na hizo filamu ambazo umesema umefanya na kina Johari, I mean tamthilia nyingine ambazo labda pengine za kwako hukuwahi kutoka mwenyewe binafsi, kwa maana ya kwamba kufanya filamu yako mwenyewe.
Hapana, sijawahi. Sijawahi kufanya kazi yangu mwenyewe, sijawahi.
Okay. Oh, okay.
Yaani kitu kingine kinachohusiana na sanaa ambacho unaweza kufanya tukiachana na wewe kwamba unajua kuigiza.
Kama nilivyosema ni makeup artist.
No, yani kwenye mambo haya ya sanaa unaweza kuproduce, unaweza ukawa production manager, au labda unaweza uka write story.
Sijawahi. Ninaweza kuandika story, japokuwa sijawahi kuandika story nikaipeleka sehemu, naandika tu mwenyewe na kuwa nayo ndani. Lakini pia sijajua, sijui niseme nini, lakini
Tuambie iko unachotaka kusema.
Natamani kuwa siku moja niwe labda PM.
Okay.
Nije kuwa AD, nije kuwa
Kwa unajihisi kwamba unajua kudirect, unajihisi unajua kuwa production manager.
Lakini nafikiri ni vitu vya mchakato.
Okay. Unavyozidi kukaa location unaweza ukajifunza.
Ndio ninavyozidi kujifunza.
Okay. Sawa. Mimi nitachukua nafasi hii tumalizie. Tunataka tuone vipaji. Ni mama mchungaji. Umekutana na binti kama huyu ambaye ametendwa na amepata ujauzito, lakini binti huyu ana maumivu makali sana na unataka umrudishe kwa mstari wa kimungu. Haya, tuna dakika moja tuone, dakika mbili.
Bwana Yesu asifiwe nana.
Amina mama mchungaji.
Hivi unajua Yesu anakupenda mwanangu. Katika maisha yangu sijawahi kuacha kukuombea hata siku moja. Siku zote nikikaa lazima nikae chini nipige goti nimlilie Mungu kwa ajili yako. Kwa sababu najua una kitu cha Mungu. Na najua unapitia vitu vingi sana kwenye umri wako. Hiyo yote ni changamoto ambazo Ibilisi anataka kukutoa ili uangamie mwanangu. Neno moja nataka kukuambia ni kwamba Yesu anakupenda na anakuwazia mema katika maisha yako. Unaonaje ukirudi kanisani ukamtumikia Mungu? Unaonaje? Hivi huoni wenzio wale pale wamebarikiwa, Mungu amewapa kazi, amewapa biashara nzuri, amewapa, wana vitu vingi, nyumba wamejenga. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu na inalipa. Na siku zote nakwambia.
Okay. It's good. Mbona kama mama mchungaji ana maono ya ukweli? Mama mchungaji, kama umeniona?
Nakuona. Na siku hizi naona unaacha kabisa kuhudhuria vipindi ambavyo ulikuwa unahudhuria kila siku. Na hivyo ndio vilikuwa vinakufanya wewe uende kule unatakiwa kuenda.
Mama mchungaji unaweza.
Ni kweli labda ni kweli ana kitu cha kimungu ndani yake. But oh, kwamba yes.
Hii ndo maana ya sanaa, kwamba yeye anajua akakuaminisha wewe kwamba yeye ni mtu tofauti.
Yeah, na hii ndio imenipa utofauti kwamba ana uwezo mkubwa wa kupewa viatu vyovyote vile kwenye sanaa na akacheza kama kawaida.
Yes.
Yes.
Thank you so much for your time and God bless you, na tunatumaini uko mbele ya safari utafanya kazi nzuri zaidi na zaidi.
Asante sana.
So tumesema coming up next ni Lawama.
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 Tunatarajia kukuona vizuri sana kwenye Lawama.
Yeah.
Kabisa.
Sawa, una chochote labda cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi hapa kupitia Lokoma Radio Online?
Na akaunti yako ya
Ninachoweza kuambia mashabiki wangu ni kwamba nimerudi tena kwa awamu nyingine very soon. Kuna kitu cha moto kinakuja kama mlivyosikia, Lawama. Yaani yule Zambe anakuja kuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo naamini nitawaongeza na ndugu zenu na koo zenu na mtakuwa wengi. Kwa hiyo naomba msiache kufuatilia tamthilia yetu itakayoruka Azam sinema zetu.
Yeah.
Tamthilia ambayo iko chini ya Empire Lokoma, chini ya Malkia Johari ya na uongozi mzima wa Empire.
Yeah.
Kwa hiyo naomba mashabiki msiache kufuatilia tamthilia zote za Empire Lokoma, maanake ni za moto.
Okay.
Kabisa.
Hatari sana.
Za moto.
So kwenye mitandao ya kijamii unaweza kukupata vipi?
Hatari sana.
Kwenye mitandao ya kijamii mimi naitwa Lea David Official. Instagram, akaunti yangu ya biashara saluni Lema Beauty Point.
Okay.
Kama mtu ataandika Lea David ataipata Lema Beauty Point. Ukija TikTok Lea David.
Okay.
All right.
That's right.
Lea David Official. Yes.
Na sisi ndo hivi tunavyomaliza hapa The Package kwenye kipengele cha exclusive interview. Cha kukumbusha ni kwamba msiache kufuatilia tamthilia ya Wimbi inayoruka kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku on Maisha Magic Bongo channel namba 160.
Yeah. Yeah.
Na marudio yake ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni, na marudio mengine ni kila siku za Jumapili saa 5 kamili usiku. Jamani, Wimbi ni bonge moja la kitu, so don't ever forget to watch it.
Yeah.
Lakini pia Lawama very soon tutaambia itakuwa vipi. Jamani, Empire Lokoma ni moto.
Hatari. Tunaona wa moto. Mwaka ndo kwanza umeanza.
Kabisa. Yaani kwanza umeanza na bado.
2024. Ndo imeanza. Okay, ladies and gentlemen, thank you so much for listening and watching Lokoma Radio and TV online. Don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Mpaka tena wakati mwingine, chao.